Bro. Karibu Meru bro.
Tuskers oye! Harambee! Huku namna gani? Harambee! Tumeamua mtu anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto ni nyumbani tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. Hebu nionyesheni mtu anaenda nyumbani kutoka hapa Meru. Na tunasema hivi, William Ruto, ile madhambi umefanya yote nchi hii, kwanza risasi ya kwanza ya kupeleka nyumbani, risasi ya pili kupeleka jela, kupeleka kotini, risasi ya tatu jela, ya nne ile mali yote umeiba kwa Wakenya tuchukue turudishie wananchi hawa, kwa sababu ni mali yao. Ndio sababu masomo yamezorota kwa sababu ya wizi. Ndio sababu matibabu yamezorota kwa sababu ya wizi ya Kasongo. Kasongo anatuambia kila siku, oh, ati iko kitu inaitwa kazi majuu. Badala ya tutengeneze industries hapa. This is an agricultural country. We should be doing value addition in our agricultural subsector. Badala ya kufanya hivyo, anatuambia watu waende, wengine anauza kule Urusi. Watu ambao hawajafanywa training ya kijeshi wanapelekwa huko wanauawa. Alafu Kasongo mwenyewe na watu wake wale Warusi wakilipa, wao ndio wanajua hiyo hela inaenda wapi. Si mmeona jana kina mama zaidi ya 50 wamepeleka petition pale bungeni, wanadai waulizwe, waonyeshwe watoto wao wako wapi. Mimi nimekuwa nikisema tangu asubuhi, sababu vita imeshuka hapa Uarabuni, hapa Middle East, wale wa Kenya ambao wako huko, wale wanataka kuja nyumbani, serikali ya yoyote ulimwenguni inapeleka ndege, inawabeba watu wake, inawarudisha nyumbani kwa usalama. Hapa kwetu Musalia Mudavadi, harambee! Wacha ndugu yangu Kalonzo akule miraa kidogo. Wacha aanze tu la. Yes, ni mzuri. Nimesema serikali, Musalia Mudavadi ameambiwa na Ruto ati aambie Wakenya watoto wetu wale watu kuu wako kule ati wajilipie ndege kama wanataka kutoroka kwa makombora anapigwa kule, wanaambiwa kama unataka kurudi ujilipie ndege. Hiyo ni serikali kweli ama ni mnyama? Tunataka kutoa amri hapa. Wewe Ruto lazima uwajibike. Wale ni Wakenya, usiwezi kuwasahau kule. Vile umezoea kuua watu hapa Kenya, lazima ujue wale wewe ndio ulipeleka. Na mimi nasema hivi, William Ruto, umepewa budget ya State House ya 7.7 billion. Sasa jana umesema uongezewe 8.4 billion. Hiyo pesa toa bilioni 2 ulete wale watoto wa Kenya wako kule nje uwarudishe nyumbani. Haiwezi kuwa serikali ya Kenya, State House ya Kenya inatumia 17 billion kwa mwaka moja, na White House ya Washington America ambapo tunaenda kuombaomba inatumia 12.6 billion. Hiyo ni aibu. Huku tunatumia pesa nyingi ya Wakenya, taxpayers money, alafu tunaenda kuomba pale Marekani. Ni aibu, si aibu? Harambee! Harambee! Nikimalizia, tafadhali Kuvutela. Nikimalizia, nikiwa hapa Meru, nataka kurudia jambo hili. Watu wa IEBC mwachane kucooperate na watu wa National Interior, mambo ya registration ya vipande, kwa sababu Mtu akipewa kitambulisho unachukua, unaenda kuchukua voters card. Mbona uambiwe ukipiga kura unaambiwa kuja na kitambulisho peke yake? Ni wizi ile tumeona imefanyika pale kwa Wizara ya Elimu. Ministry of Education juzi juzi mwezi uliopita walikubali kwamba kulikuwa na ghost wanafunzi ghost milioni 1 ndio uweze waandikishwe kwa ile inaitwa NEMIS. For them to be registered in the NEMIS, they must have produced birth certificates. Now, if we have 1,000 ghost students ambao wamekuwa wakipatiwa capitation na serikali ya William Ruto, ni kumaanisha ule PS alikuwa kule anaitwa Belio Kipsang ambaye Ruto amepeleka sasa, ambaye Ruto amepeleka pale kwa registration of voters, registration of citizen services. Huyo ndiye alisababisha kuwa na wale 1 million ghost students. Kwa hivyo William Ruto tunataka kutahadharisha na IEBC, you must cease forthwith that data integration with the Integration Population Registration Services, IPRS, because that is how you are planning, because you know you are losing this election. That is the only way you can win, you can rig to go back to State House. But we will make sure, CC, we will make sure that we will not allow you to do that. Nikimalizia ndugu zanguni, mimi nimekuwa na huyu captain miaka mingi. Huyu Captain Franklin Mithika Linturi nimekuwa na yeye miaka mingi. Mimi namjua ni mtu anapenda ukweli. Lakini huwezi kufanya na William Ruto kama wewe ni mtu wa kusema ukweli. Huyu kila wakati akijaribu, Ruto akimwambia fanya hivi, anamwambia unajua hii itaumiza Wakenya. Ambiwa leta mahindi hii, unaangalia mahindi iko na aflatoxin. Mithika Linturi anakataa. William Ruto anamwambia wewe unijui, mimi ndio nimekupatia kazi. Wengine wetu na mnajua tumemwambia wacha kuteka vijana nyara, wacha kuua vijana. Tukimwambia hivyo anasema hatuna akili, anasema tuko incompetent. William Ruto, ulichaguliwa na watu bila masharti yoyote. Nani alikupatia ruhusa ya kwenda kuua vijana wetu, watoto wetu na wengine kuteka nyara? Tunasema hivi, mimi nataka kusema tu ukweli wangu. Tafadhalini watu wa hapa Meru, Meru County, mimi nipatie heshima vile ndugu yangu Mithika Linturi anasema. Nimeona amesema pale amekubali. Sijui kama nyinyi nyote mmekubali. Mmekubali? Harambee! Harambee! Huyu Mithika Linturi atosha atoshi? Mithika Linturi atosha atoshi? Hebu nione kama Mithika Linturi atosha, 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 atosha. Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante watu wetu wa Meru, wakati umefika kutafutia jamii ya Meru heshima. Lazima wa Meru waheshimike, si ndio? Na ndio mimi nimekaa na viongozi hapa mlimani na kuongea na wazee wa Njuri Ncheke, kuongea na maaskofu, kuongea na walimu, kuongea na vijana, wamama, na ndio pale kwa meza ya kitaifa pahali tunapanga serikali mpya tukifukuza Kasongo. Kwa hiyo meza, kwa niaba ya Wameru, kiongozi ambaye anakaa kwa meza ya kitaifa ni Captain Senator Mithika Linturi. Harambee! Si mnajua chama yetu ni gani? Chama yetu inaitwaje? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP. Chama chetu tutakuwa na free and fair nomination.